Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Tushakubali tayari, chuma tushapiga chuma tatu, goli tatu. Pointi tatu pale tunaondoka nazo. Tumekuja kumalizia saini hapa Biliani, tunaendelea kufurahi.
Kwamba hizi ni sherehe ambazo mnazimalizia kuelekea Jumapili.
Hizi ni sherehe ambazo tunamalizia, sherehe tushaifanya, hizi tunamalizia. Jumapili tunafunga na kufuli pale Kacha, tayari tumemaliza sherehe zetu. Wakati huo mtani tayari ajue aelekee wapi. Aelekee Kigamboni, aelekee Mbagala, au arudi kuja Tazara, au aelekee Kariakoo. Atajua mwenyewe apite mlango gani. Wakati huo tushampiga chuma tatu, anatafuta mlango wa kutokea.
Sawa, biriani limeliwa, pengine tutegemee hili biriani kuliona siku ya Jumapili pale.
Utaliona zaidi hapa. Kuna pila biliani tumekula, tunakula pila kokoto, pila magimbi lile, mpira lote tunalo pale, lazima utaliona Jumapili.
Sawa, pengine nini ambacho kinakuaminisha kwamba Jumapili ni rahisi kuweza kuibuka na ushindi mbele ya mtani wenu ambaye msimu huu anaonekana yuko vizuri sana, tayari anaongoza akiwa na magoli 20? Pengine hii inawapa kiburi kwa namna gani?
Bwana, kinachonipa hamasa zaidi ni kocha wao Gamondi kuja kutufuatilia mara tatu, hapo ameondoka bila kupata majibu. Ameondoka bila kupata majibu. Hajui Simba anacheza mpira aina gani. Hajui tarehe 5 amwanzishe nani na muache nani. Na sisi tukijua kumbe Gamondi yupo kule juu anatuangalia, tunabadilisha uchezaji.
Kwamba lile pira mliokuwa mnacheza Jumapili tutaiona lingine tena.
Tunampoteza yani. Tunaliona lingine tena. Yaani ameshindwa ukalili mpira gani ambao sisi tunao. Yaani mbinu zake zimeshindwa kumfanya mechi ya siku moja tu akajua atacheza vipi na sisi. Amefanya siku tatu kuifuatilia Simba Sport Club. Na ukiondoa siku tatu, ametumia wiki mbili kushinda kwenye TV kuangalia sisi tunacheza mchezo vipi. Na tumempa option kabisa. Njoo Bunju. Bunju amekuja mara mbili. Zaidi ya mara mbili, kesho inakuwa siku ya tatu anakuja Bunju pale kimya kimya. Hataki kuonekana.
Ukuta wenu umekuwa ukiruhusu sana magoli, pengine inaweza kawa ni hatari kwa namna gani kukutana na timu ambayo ina uwezo wa kufunga magoli?
Ukikutana na timu ambayo inaweza kufunga magoli unaangalia nani ambaye anaweza kufunga magoli. Kusema kweli, hata kama ukuta wetu unaruhusu sana magoli, lakini sio kwa mechi ya tarehe 5. Mechi ya tarehe 5 hata mimi niwe mbovu vipi au yule awe mbovu vipi, huwa mechi zinapokutana mechi hiyo huwa haitabiriki. Ila kwa upande wa sasa hivi aisee imetabirika.
Sawa, yupo kwamba uhakika wa kushinda.
Imetabirika sana. Uhakika wa kushinda upo tena mwingi sana wa kutosha.
Yupo shabiki ambaye anaangalia hapa hivi sasa. Tuambie, Jumapili mnaibuka na ushindi wa goli ngapi?
Kwa shabiki anayeangalia hata kama anatoka nyumbani, atoke kifua mbele, yani atoke amevimba kweli kweli. Ajitamba toka anatoka nyumbani mpaka anakuja Taifa, na hata kuondoka ataondoka hivyo hivyo alivyokuja kutoka nyumbani. Hakika tunashinda goli tatu. Chuma tatu zitaingia kapla magoli.
Mgeni rasmi Kibu Denis, pengine tutarajie kuona akifanya maajabu yoyote siku ya Jumapili.
Ndio maana tumemteua kuwa mgeni rasmi. Utake usitake, yule ndio mgeni rasmi. Uumwe usiumwe, yule ndio mgeni rasmi. Uwe na tatizo lolote, uwe na shida yoyote, yule si kwetu ndio tumempitisha, yule ndio kwetu mgeni rasmi, kwa sababu mchezo ni wa kwetu, tumeutawala sisi.
Shukrani sana.
Tuko pamoja sana.